Unaangalia Ebeneza TV.
Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mama Mchungaji Subira Peter Mitimingi, nikitoka katika huduma ya VHM ambayo mwanzilishi wake alikuwa ni Mchungaji Peter Mitimingi na kanisa ni askofu wa makanisa ya WCC Warehouse Christian Center. Nimekuja mahali hapa kwanza kutoa pole kwa askofu mkuu pamoja na kamati yake. Poleni sana kwa kufikiwa na msiba mkubwa huu. Tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana kama huduma ya VHM, lakini pia na makanisa ya WCC. Pia natoa pole kwa mama mfiwa na watoto na mheshimiwa na wengine wote. Poleni sana. Najua kufiwa ni kugumu. Ni rahisi kumwambia mtu mwingine jitie nguvu, pole, Bwana kutie nguvu, lakini kwa wewe mwenyewe ni ngumu. Nimepitia katika hatua hiyo, lakini nimemwona Mungu. Salamu zangu zinatoka katika Yohana 14 ule mwanzoni pale, anasema msifadhaike mioyoni. Anasema Yesu alikuwa anawaambia maneno haya wanafunzi wakati akiwa anaondoka, akawaona wanafunzi wamefadhaika, wameumia, kwa sababu wanajua Yesu tulikuwa naye alikuwa ana provide mikate. Yesu tulikuwa naye alikuwa anatusaidia, kazi inaenda, lakini umefika wakati ameondoka. Ndivyo hivyo hivyo ya kwamba msifadhaike mioyo. Mlikuwa na baba, watu wa CCC mahali hapa, baba alikuwa msaada, aliwasaidia kwa mengi. Jitieni moyo katika Kristo, mtashinda. Ninachokiomba kwenu, mlikubali swala hili. Msipolikubali mtapata pressure, msipokubali mtaumia na mtamkosea Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Kazi ameifanya na tunaona mengi aliyafanya askofu wetu. Kwa hiyo cha msingi ni kumshukuru Mungu kwa maisha ya askofu ambayo tulipewa na kushiriki kuwa pamoja naye kama baba yetu. Sisi alihusika, alifanya kazi na mchungaji Dr. Peter Mitimingi. Tulikuja mahali hapa, wengine wanakuja kwa kulipa, lakini sisi tulifanya kazi bega kwa bega na yeye na watendakazi wa mahali hapa. Nakumbuka hivi askofu kasema kanisa hili linaingiza watu 4,000, lakini kipindi hicho askofu, nataka nikuondolee shaka, waliingia watu 8,000 na wengine, maana tulibadilisha taratibu, sio za viti tena, mpaka kule chini wengine mpaka mitaa ilifungwa. Kwa hiyo kazi ya mahali hapa ni kubwa. Kwa hiyo poleni sana, nasi tunatoa lambilambi zetu hizi kama faraja au kuonyesha upendo wetu kwenu. Poleni sana na Mungu awabariki. Asante.
Tunashukuru sana, na marafiki wengine nilikuwa naona kama wanapanda kule polepole, wameshakwenda kutoa sadaka zako. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu Mtepa.
Ni uongozi bora, nishani ya uongozi bora. Ingine ile pale
Kuwa kiongozi bora
unaona pale rais aliyopita Jakaya Kikwete, yes, alinivisha ile nishani kwa uongozi mzuri wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God.
namwona Jakaya Kikwete.
Nilikuwa askofu mkuu, naangalia makanisa yote ya Tanzania Assemblies of God.
Hivi unapimwaje kuwa kiongozi bora kwenye upande huu wa kanisa? Wanapima namna ambavyo watendaji wako wa chini wanavyokuwa, niweke sawa, wanapimaje wao?
Aha, utendaji mzuri unaleta maendeleo kwa kanisa, kanisa najengwa, watu wanahubiri Injili, sio kukashifu dini nyingine, watu wanaiombea serikali, watu wanajenga majengo ya kuabudia, na unaongoza kanisa kwa amani, na watu wanakuwa watu wa cha Mungu, wanaacha maovu, wizi, udanganyifu, Bali wanafanya mambo ya haki. Huo uongozi bora, na uongozi bora huo ndio unapewa nishani.
Unaangalia Ebeneza TV.